Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Unaweza ukaketi. Wangapi wameokoka? Punga mkono. Sasa ukisoma Waebrania hapo anaongea kitu muhimu sana. Biblia inaniambia hivi, ikiwa hatutojali wokovu mkuu namna hii. Huu mstari unaniambia kitu kimoja. Kuna shughuli ya kuokoka na kupokea wokovu na kuna shughuli ya kujali wokovu ulioupokea.
And
Kwa hiyo Biblia inaniambia kitu kimoja, kwamba kuna tendo la kuokoka na kupokea wokovu, alafu kuna tendo linaitwa kujali wokovu mkuu namna hii.
now receiving salvation.
Wengi mmeokoka lakini haujui jinsi ya kujali wokovu.
But today,
Leo prophet anataka kusaidia. Wewe unajiuliza, mbona kuna watumishi wana matokeo? Mbona kuna watu wana matokeo kwenye maisha?
why people have and but that
Na wokovu ni ule ule. Kwa nini wa kwako kuna vitu unaona bado hujaviona? Kuna kujali. Hata leo ununue kitu cha thamani, usipokijali kukupa faida kile kitu itashindikana. Watu wamenunua magari ya thamani. Tulikuwa na brother mmoja pale Dar es Salaam, kijana kama mimi, alinunua BMW.
there's one brother there.
Kwa hiyo yule jamaa akanunua BMW. Hii ni gari nzuri.
They
Hela zake alizipata kwa kubeti. Milioni 200 alizipata. Kwa hiyo alikuwa hana flow ya hela bado ya kuendelea.
so had no
Kwa hiyo akamshauri wataalam benki, kijana, sio wazo zuri kununua BMW kwa sababu hii itakutaka uhudumie, uijali gari.
so it's not
Lakini kwa sababu hela iko mkononi akanunua. Aliuza bei ndogo sana. Alikaa nayo miaka kama mmoja na kitu, auza bei ndogo na kupata matokeo.
yes.
Biblia inatuambia wokovu ulioupata usipoujali, you will sell it, utauza.
The Bible salvation. We check many people.
Watu wengi wameuza wokovu wao kabisa. Chukua.
Surely, I'm telling you, take this.
Nini shida? Nini? Inawezekana ni shida yako tu.
What's the problem? It's problem.
Wangapi walienda kwa waganga wakati wameokoka?
How many have gone to witch?
Wangapi waliiba kwa sababu wana shida na wameokoka?
How many?
Inaitwa kuuza wokovu.
It's called selling their salvation.
Tutapataje kupona? Hiyo ndio mstari. Tutapataje kupona? Sikiliza, mtumishi wa Mungu nisikilize. Kuokoka maana yake nini?
This.
Ni kupona. Umeokolewa ndio umepona. Sasa mtu ambaye amepokea wokovu maana yake kapona.
So you see,
Kwa nini unamwambia atapataje kupona tena?
I don't know if you understand.
Si kama mnanielewa. Ameshapona, alafu unasema tutapataje kupona?
And you see how,
Kwa hiyo kumbe unaweza ukaa ndani ya wokovu lakini hujapona.
but